وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في الدين بدعة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله تعالى وإياكم من النار. تعالوا إلى استراحة المسائية، ونحن اليوم كما أذكر إن كان ذكري صحيحا في سورة النساء الآية رقم 22. تمام. Mola anasema subhanahu wa ta'ala, na aya hii ndiyo aya inayoanza kueleza waziwazi juu ya wanawake ambao Mwenyezi Mungu amewakataza wasiolewe, wale wanawake ambao ni haramu yake mtu akitaka kuoa akatafute wengine, sio hawa. Mola anasema subhanahu wa ta'ala, wala tankihu ma nakaha abaukum minan nisai illa ma qad salaf, wala msiwaoe, wala tankihu, wala msiwaoe ma nakaha abaukum, wanawake ambao waliolewa na wazee wenu, wanawake walioolewa na baba zenu msiwaoe na nyinyi. Minan nisai, miongoni mwa wanawake, illa ma qad salaf, isipokuwa yale makosa yaliyokwisha pita. Salaf ay mada, yale yaliyopita, fi zaman aljahiliyati qabla alislam, ule muda uliopita kabla ya kuletwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Innahu, hakika ya hili jambo, kumuoa mwanamke aliowahi kuolewa na babako, innahu, hakika ya jambo kama hilo, kana fahishatan, limekuwa ni jambo chafu, wa maktan, na ni chukizo kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wasaa sabila, na ni njia mbaya sana. Kitendo cha mtu kumuoa mwanamke aliyewahi kuolewa na baba yake kina sifa tatu za ubaya. Sifa ya kwanza ni maktu, maktan ni uovu, ni chukizo, anachukia Mola subhanahu wa ta'ala. Wa fahisha, na ni jambo chafu. Wasaa sabila, na ni njia mbaya sana hiyo binadamu kuifuata. Ai, maana yake shadidul qubhi, ni ubaya mkubwa sana. Maktan ay mamkutan mabghudan inda Allah, ni jambo mamkutan lenye kuchukiwa, mabghudan na lenye kukasirikiwa, inda dhawi tibai salima, kwa watu wenye tabia njema, tabia nzuri. Jambo hili wacha mbali Mwenyezi Mungu, watu wema hawalipendi jambo hili. Walihadha, na kwa sababu hii, kanu yusammunahu nikaha almaqti, watu wa zamani walikuwa wanaita ndoa ya laana, ndoa ya chukizo, kwa kitendo cha mtu kumuoa aliyekuwa mke wa baba yake. Huyo mwanamke wa kwanza hafai kuolewa, aliyewahi kuolewa na baba yako. Kisha Mola anasema hurrimat alaikum ummahatukum, wameharamishwa juu yenu mama zenu wazazi. Ummahatukum, mama walokuzaeni, wa banatukum, na mabinti zenu. Yani mwanamke wa kwanza ni yule ambaye aliwahi kuolewa na babako, hakukuzaa, lakini baba yake alikuwa ni mkewe huyo.
Lakini mwanamke wa pili ni ummahatukum, ni mama zenu walokuzaeni. Mwanamke wa tatu wa banatukum, na mabinti zenu mliowazaa nyinyi. Wa akhawatukum, na dada zenu. Akhawatukum, na dada zenu mliozaliwa nao. Wa ammatukum, na shangazi zenu, kwa maana ya dada wa baba zenu. Wa halatukum, na mahalo, sio mama wadogo mama wakubwa. Halatukum ni ndugu wa mama zenu, dada wa mama yako au mdogo wake na mama yako anaitwa hala, yule naye hafai we kumuoa. Ammatukum wa khalatukum. Wa banatul akh wa banatul ukhti, na mabinti wa ndugu wa kiume. Wa banatul ukhti, na mabinti wa ndugu wa kike. Unaye mdogo wako mmezaliwa wa kiume, baba mmoja mama mmoja na wewe, au baba mmoja mama tofauti na wewe, au mama mmoja baba tofauti na wewe, mahma kana itakavyokuwa, huyo binti yake ni haramu yako. Yani binti anayekuita wewe baba yake mdogo, yule mtoto anakuita binti baba yake mdogo au baba yake mkubwa, kwa vyovyote ulivyoungana na baba yake ni haramu yako. Ndo tukaambiwa banatul akhi, na mabinti wa ndugu wa kiume, yani makaka, wa banatul ukhti, na mabinti wa dada, ambao wewe sasa wanakuitaje? Wanakuita mjomba, mjomba wao, huruhusiwi kwenda kuwaoa. Wa ummahatukum allati arda'nakum, na mama zenu ambao wamekunyonyosheni, mama wa kunyonya, hawakukuzaeni lakini mlipozaliwa mkanyonya maziwa yao. Ummahatukum allati arda'nakum, mama zenu waliokunyonyesheni. Taban, nyie mnajua mara nyingi imetokea mama amepata mtoto amezaa, kisha yeye akapata maradhi, sasa hawezi kunyonyesha, sio? Mtoto anataka kunyonyeshwa, akapatikana mama mwingine ambaye ana mtoto mchanga anamnyonyesha. Huyo anomnyonyesha mwanawe akamchukua, akakuchukua na wewe ambaye mama yako kapata maradhi, kwa hivyo akanyonyesha mwanawe akakunyonyesha na wewe. Au Mungu ndo mwenye kupanga mambo, yawezekana mama yako kakuzaa akafariki kwa uzazi, na kuna wanawake hufariki kwenye uzazi. Mwenyezi Mungu awasaidie mama zetu. Najifungua ndio mwisho wa maisha yake hapo. Sasa inabidi kuna mwanamke ananyonyesha, anachukua nafasi ya mama yako mzazi kukunyonyesha. Yule haramu kumuoa ni mama yako aliyekunyonyesha, ni haramu kama mama yako mzazi kumuoa. Tayib. Wa akhawatukum min arradhaa, na madada zenu wa kunyonya. Wa akhawatukum min arradhaa, na dada zenu wa kunyonya. Kama ilivyokuwa haramu kumuoa mama aliyekunyonyesha, si akukuzaa lakini kakunyonyesha. Huyu mama kama ana watoto wake wa kike aliowazaa, weka kunyonyesha hakukuzaa, yeye ni haramu yako. Na hawa mabinti zake aliowazaa yeye, na wao haramu yako, ni dada zako wa kunyonya, wanaitwa wa akhawatukum min arradhaati, na madada zenu wa kunyonya. Wa ummahatukum wa ummahatu nisaikum, huyu ndio mbaya zaidi, usimuoe huyu, ni mama mkwe wako aliyekuzalia mkeo. Wa ummahatu nisaikum, na mamama wa wake zenu. Mkeo ana mama yake mzazi, basi usitoke kwa mtoto ukaza na kwa mama yake, unaharibu sana. La, ishia kwa mwanawe, yule mama yake atachukuliwa na wengine. Ummahatu nisaikum wa rabaibukum, na kambu zenu. Rabaibu ni jamu ya neno rabiba, kambu zenu. Allati, kambu zenu ambazo fi hujurikum, zimo kwenye malezi yenu, kambo zenu ambazo zipo kwenye uchungaji wenu. Min nisaikum, zinazotokana na wake zenu.
Allati dakhaltum bihinna, wake zenu ambao tayari mmeshawaingilia. Fa in lam takunu dakhaltum bihinna, ikiwa kama wale wake zenu hamjawaingilia, fala junaha alaikum, hakuna kosa juu yenu kwenda kuwaoa wale kambuza. Na nielewa Kiswahili, Rabiba ni binti wa mkeo ambaye ulipomuoa huyo mke alikuja na mwanawe huko wa kike, sawa? Na mkaachwa kule mwanamke, au waliyadhu billahi alifanya uzinifu akapata mtoto kule, au aliolewa akazaa akaachika, na we baada ya kuisha eda ukaona anakufaa yule, sio? Sasa unapomuoa si anakuja na watoto wake, ingawa wale watoto wake sio wajibu wako wewe kuwalea, wajibu wako ni huyu mke unayemuoa. Wale watoto watalelewa na wazee wao. Tuelewane vizuri hapa. Mke umemuoa amekuja na watoto wa kike, sawa? Wale watoto wa kike wa mkeo ni haramu zako wale, usiwaoe wale, wale ni haramu, watoto wako wale. Lakini kwa sharti gani? Kwa sharti ya kwamba wale watoto uwe tayari umekutana kwa mazungumzo na mama yao. Narudia hiyo ibara, umemuoa mwanamke kaja na mabinti, kisha wewe na huyo mkeo mpya mmeshakutana kwa tendo la ndoa, wale binti zake wale ni haramu yako wewe, usiende kuwaoa. Allah anasema in lam takunu dakhaltum bihinna, ikiwa kama mama zao hamjawaingilia, la junaha alaikum, hakuna kosa juu yenu. Umemuoa mwanamke ana mabinti zake, wewe na huyo mwanamke hamjakutana kwa tendo la ndoa, na wale binti zake bado hawajawa haramu yako. Uharamu kati yako na wale binti zake kufanyike baina yako na huyu mama yao tendo la ndoa. Tunafahamiana? Yaqulu al-Maula tabaraka wa taala, warabaibukum allati fi hujurikum, na watoto wenu wa kambo ambao wamo ndani ya uchungaji wenu. Kama atakuolewa na wewe, wale mabinti zake akawaacha huko huko. Sasa kuna maneno tena, si yamekwisha maneno hamna, kwa sababu kawaacha huko kwa wazee wao, kwa baba zao, au sivyo? Lakini umemuoa kaja nao hapa kwako, na wewe umekuwa ni mtu wa kheri, una hisani, una mapenzi naye mazuri, ni mapenzi yale. Nimemuoa mwanamke mtoto wake nikae nao, ni mapenzi mazuri sana. Na mapenzi kati ya mke na mume haweki mwanadamu. Mwanadamu huyachunga tu, huweki wewe mahaba kati yako na mkeo. Ni amrun tabii wa bididdi tabii tatamayazu al-ashya, ni jambo kaweka Mola mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Sawa? Ehe, utaona ajabu, umemoa mwanamke, mmelelewa, mmezaliwa na wazazi tofauti, yule mkeo, au sio? Mmelelewa malezi tofauti, mmekuja kutana ukubwani, kila mtu ana malezi yake, lakini akiwa pale mbele yako anapita akajikwaa, akaanguka mweleka mkubwa sana, wewe mmewe unajisikiaje? Unaumia sana. Kuna wakati unahisi kama umeanguka wewe. Ametoka zabani ya huko, amekuja kuvamia nyumbani kwenu, alafu kafika kamtia kisu mkeo cha shingo, wewe mume unajisikiaje? Si unaona bora ningetiwa mimi kile kisu? Na utapambana vita vikubwa kwa sababu ya jambo lile. Umeumia wapi? Alopigwa kisu ni mkeo, wewe mbona unaumia? Kuna kitu kakiweka Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mtaweza msome sura namba 30, sura ya 30 aya ya 21, 21 30, utasoma Qur'an. Inaitwa Suratul Rum. Inaitwaje? Suratul Rum. Mola anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Mwenyezi Mungu anasema miongoni mwa alama zake Mungu za uwezo wake, miongoni mwa dalili za uwezo wa Allah, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni kile kitendo alichokifanya cha kukuumbieni wake, akawaumba kutokana na nyinyi wenyewe, akakuumbieni wake. Kama mnavyojua, mwanamke malighafi ya kuumbwa kwake ni mwanamume.
Mwanamume, mwanamke kaumbwa kutokana na nani? Na mwanamme ndo kaumbwa mwanamke, na ni ubavu. Ubavu ndo malighafi ya kuumbwa mwanamke. Sasa baada ya kujalia Mungu mkaoana, sio? Anasema wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Jaala, aljailu huwa Allah, muwekaji ni Mungu mwenyewe. Anasema ameweka baina yenu, yani bainakum wa baina azwajikum, kati yenu na wake zenu, ameweka mawadda wa rahma. Kaweka mawadda, mapenzi. Alwuddu nihayatul mahabba. Mapenzi yana majina mengi, yana majina mengi mapenzi, sio? Mapenzi yanaitwa khillatun na mpenzi huitwa khalilu, sio? Mapenzi yanaitwa uddu na mpenzi huitwa wadudu. Innal ladhina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahumur rahmanu udda. Walomwamini Mungu, Mungu anawawekea mapenzi, sio? Wanakuwa wanapendana. Utaona waumini wanapendana. Haya, mapenzi uddu, mapenzi huitwa mawadda, sio? Haya, mapenzi huitwa hubu. Mapenzi yanaitwaje? Hubu. Na yule mpenzi huitwa habibu akiwa mwanamme, mwanamke habiba, ni mpenzi. Unanielewa? Unakwenda mpaka daraja zingine, rafiku. Rafiki pia ni mpenzi. Rafiku, rafiku sema rafiki hasa wakiwa wengi rufuka au rufakau. Halafu kuna mtu huitwa swahib, sio? Swahibu, hata swahibi, huyu rafiki yangu, sawa? Ehe, suhba. Halafu mapenzi kadhalika huitwa nini? Zamilu, zamilu, zamili, huyu rafiki yangu. Daraja zote hizo ukija kwa mke na mume, mapenzi baina yao wakishaoana, mapenzi yao na huruma kati yao ni zao linatoka kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Na kama unataka kujua namna ambavyo mwanamume anaweza kumhurumia mkewe, hebu nenda umkute mume na mke wamekaa, alafu mtie kibao mkewe, utajua kama mume anajisikiaje mke akipata tabu. Weka mpige kibao mkewe tu, utajua siku hiyo ana afya au hana. Na wanamume wana tabia mbaya, hapendi aonekane duni mbele ya mkewe, na hutokea wengine wakapigwa, anajitutumua kwa sababu mkewe amuone hodari, ukatandikwa. Lakini hata ikiwa hivyo, atapigana mpaka mwisho wa nguvu yake kwa sababu ya kumtetea nani? Kumtetea mke wake. Tumefahamu? Kwa hiyo mwanamke mwingine aloharamishwa na Mungu, rabaibukum, kambo zenu, wanawake wa kambo, watoto wa kambo waliokuja na mama zao mliowaoa, allati fi hujurikum, wanawake ambao wapo kwenye ulezi wenu, min nisaikum, wanaotokana na wake zenu. Wake gani ambao watoto wao hamruhusiwi nyie kuwaoa? Allati dakhaltum bihinna, ni wale wanawake watoto wa kambo ambao mama zao tayari mmekwisha kutana nao, mmekwisha waingilia. Fa in lam takunu dakhaltum bihinna, ikiwa kama bado hamjawaingilia, hamjakutana nao wale mama zao, fala junaha alaikum, hakuna dhambi juu yenu na wale watoto kuwaoa. Kifupi cha maneno, mwanamke ukimuoa akaja na watoto wake wa kike, ikiwa yeye yule mama umeshakutana naye kwa tendo la ndoa, ndiyo wale binti zake wanaharamika, wanakuwa haramu zako. Ikiwa huyu mama hujakutana naye kimwili, la, wale watoto bado halali yako, unaweza kumchagua mwingine ukamuoa. Mnanifahamu? Daam. Mwanamke mwingine haram kumuoa. Wa halailu abnaikum, huyu naye hatari, usimuoe huyu. Halailu abnaikum ni wake wa watoto wenu wa kiume. Watoto wenu wa kiume wameoa, sio? Wale wake zao watoto wenu wa kiume ambao nyinyi wanakuiteni baba mkwe, sio? Wale haramu yenu na nyie. Usikutane njia moja na mwanao. Mwanao kaenda oa na wewe unapita nyuma nyuma. Sasa mbona njia ziko nyingi, unachagua hii hii umwachie mwanao. Unanielewa hivyo? Wa halailu abnaikum alladhina min aslabikum, na wake wa watoto wenu wa kiume ambao wanatoka migongoni kwenu.
Watoto wenu wa kiume mliowazaa. Wa an tajma'u baina al-ukhtaini, mwanamke mwingine haramu na kukusanya baina ya madada wawili. Naam, an tajma'u baina al-ukhtaini, na kukusanya baina ya madada wawili. Ukamwoa binti, baada ya muda ukaona hawa mbona mbegu yao nzuri, ukarudi kule kule ukaona dada yake, mbegu nzuri vipi? Ukishamuoa binti, dada yake achana naye. Haramu, hurmatu muakkata, yani uharamu wa muda, sio uharamu wa milele. Ukimuoa mwanamke wakati unaishi naye, usende kumuoa na ndugu yake, dada yake, mdogo wake, usimuoe yule. Siku ikitokea huyu ulomuoa ukamwacha, bahati mbaya umemwacha, ingawa mimi sipendi sana jambo la watu walioana kuachana, na sio mimi tu, hapendi hata Mwenyezi Mungu, ingawa karuhusu. Mnanielewa ninavyosema? Zindukeni wasomaji, siku watu wanapooana, siku ya ndoa, sio? Ehe, njooni siku ya ndoa. Ile siku ya ndoa anafurahi yule mume aliyeoa, au sivyo? Mume siku hiyo ana raha sana, na yule mke aliyeolewa naye anafurahi. Hata ukimwona anaulizwa analialia kidogo, wengine huwa analia muda wa kuulizwa anauzwa. Kile kilio ni furaha, kile kilio amefurahi. Mbona anaanza leo? Kuanzia wiki iliyopita anapelekwa saluni, anapambwa, mbona hakulia? Na alijua kama anapelekwa saluni kwa sababu niolewe, sio? Hajalia huko nyuma, madhali analia sasa hivi amefurahi. Wazazi wa pande zote mbili, wazazi wa mke na wa mume, nao wanafurahi sana siku hiyo. Wazazi wa mume wanaona raha mtoto wao ameoa, sio? Na wazazi wa kike wanafurahi zaidi, wameondoa nyumbani kwao biashara ambayo haichelewi kuoza. Mtoto wa kike ni biashara kama biashara ya nyanya. Ukiwa na nyanya umenunua mara moja uza, na ukiona jua linazama punguza bei. Usipopunguza bei kesho utazitupa, sio? Hakuna mtu ataka nyanya mbovu, utabidi zitupwe. Na mtoto wa kike nyumbani kwako ni hivyo, omba dua kila siku ampate mume wa kheri, ende zake. Maana kuna tatizo hapa, wewe huwezi kumuoa, au sio? Au unaweza ukajaribu, mwanangu kwa kuwa haolei bwana, kuna shida gani? Mimi baba yake si nipo. Utageuka majununi. Wewe huwezi kumuoa, kaka zake hapa nyumbani hawawezi kumuoa. Sasa atafanyaje? Omba dua aje mtu wa kheri, upesi achukuliwe, muombee na Mungu umsaidie aende huko kwenye nyumba yake. Unanielewa? Aende kwake. Sasa akishaolewa hapa binti, usiende ukamchukua na dada yake. Haramu kukusanya madada wawili kwa wakati mmoja. Lakini kama utaishi naye ikatokea mambo ya kuachana, nimesema siyapendi sana, na sio mimi, anayeoa anafurahi, anayeolewa anafurahi, wazazi wawili wote wa pande mbili wale wanafurahi, ndugu, marafiki na jamaa wema, ndugu, marafiki na jamaa wema, tuelewane hapa, sio wote, ndugu, marafiki na jamaa wema wa pande zote mbili, na wao siku ya ndoa wanafurahi. Kubwa kuliko yote, siku inafanywa ndoa, anafurahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mungu anafurahi siku ya ndoa. Anayekasirika siku ya ndoa ni mmoja tu, Shetani. Ibilisi anachukia sana watu wakioana, kwa sababu chama chake kimepungua watu. Chama cha uzabe wasiokuwa na wake kinapungua idadi, anachukia Ibilisi. Na ndio maana baada ya ndoa anaingia kazini Ibilisi kufanya mipango mpaka ndoa ife. Nanielewa? Sasa ikifika siku ya kuachana, siku ya kuachana anachukia yule mume anomwacha mkewe. Mume anayeachana na mke wake hana raha, hana raha kabisa. Na nyie mashahidi nyote hapa. Na ndio maana humuoni huyu mume akaita maulidi kidogo, akaweka na mbuzi kidogo na karamu. Ulimuona mume anaanzisha maulidi na karamu ya mbuzi kwa kuwa anampa talaka mkewe leo? Uliona jambo hili? Mbona siku ya ndoa tuliona kaleta chakula na watu kuja kufurahi? Kwa sababu siku ya kuacha hana raha yule mume.
Na mke anayeachwa pia hana furaha. Asikubabaishe na yale maneno yake mabaya. We niache tu, kwanza ulikuwa sio type yangu, ana maneno. We hukuwa type yangu, ulikuwa kama riziki tu. We mwanamume gani bwana? We katika wanamume na we unahesabiwa na we umo. We si mtu wa ziada. Ana maneno. Yale maneno yote maana yake hakufurahi, kachukia. Sio kama furaha ile. Na ndo maana nyinyi yote mnajua, mmewahi kumuona mwanamke siku ya kupewa talaka, anajua hasa leo napewa talaka yangu, akaelekea saluni, akenda akaweka nywele vizuri, akatia piko na hina na wanja, kwa kuwa ndapewa talaka. Mmeshaona hayo? Mbona siku ya ndoa alifanya? Siku ya ndoa amerembwa sana, au sio? Ni kuashiria na yule mwanamke pia hafurahi siku ya kuachwa. Wazazi wa pande zote mbili nao hawafurahi. Wazazi kabisa hawaoni raha kwamba binti yetu leo anaachwa, au sio? Hakuna mzazi mwema wa namna hiyo. Na wazazi wa mume pia hawafurahi, na ndugu, marafiki na jamaa wa wema wa pande mbili nao hawafurahi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hafurahi. Amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, abghadhul halali inda Allahi talaqu, halali inochukiwa kwa Mwenyezi Mungu zaidi ni halali, lakini halali hiyo Mungu anaikasirikia sana, ni talaka. Ukiacha na Mungu hafurahi. Siku ya talaka anafurahi mmoja tu, Shetani, yule aliyochukia siku ya ndoa, siku ya talaka ndo zamu yake ya furaha. Mnanifahamu hivi? Kwa hiyo madada wawili haramu kuwakusanya sehemu moja, illa ma kad salaf, isipokuwa yale yaliyofanyika yamepita kabla majii lislam, yani fi zaman aljahiliya, huko nyuma itakuwa hamna dhambi yaliyopita. Inna Allaha kana ghafuran rahima, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu haachi kuwa, hajaacha kuwa Mwenyezi Mungu ghafura, ni msamehevu sana, rahima, na ni mpole. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni msamehevu na ana huruma. Tunafahamu, tunaelewana. Anasema Shekhe, hurrimat alaikum ummahatukum. Ummahatukum, almuradu bil ummi ma yashmulu ljaddati wa insafalat. Ukisikia ni haramu kumuoa mama yako, usiishie kwa mama yako tu, na mama yake mama yako naye mama yako, yaani bibi. Mnanielewa ninavyosema? Kama ilivyo haramu kumuoa mama yako na mama wa mama yako ambaye we unamwita bibi, naye haramu, naye haramu, kwa sababu mama yako ni mama na bibi mzaa mama naye pia mama. Sasa hata wakafika huko juu, yule ni haramu, usiende ukamfuata. Wengine wana utani kidogo, anamwita bibi mke wangu, mke wangu, mke wangu. Sasa ishie utani tu, yasiende kwenye hakika, yaishie tu mke mke, sawa, lakini yule ni mama yako. Na nifahamu, hawachelewi watu kubadilisha utani kuwa kweli. Hadhihi hurmatun linikahi lusuli, huu ni uharamu wa ndoa zile za usuli, yani wale wazee wako huku juu, mama, bibi, mwanamke alomzaa bibi, na walivyopangana huko mpaka walikuanzia, wote haramu yako hao. Wabanatukum, na ni haramu kuoa binti zako. Alimamu Almaraghi anasema rahimahullah, almuradu bihinna, makusudio ya mabinti zako ni nani? Ma yashmulu banatu aslabina au banati auladina mimman kunna sababan fi wiladatihinna wa usulan lahunna. Imamu Almaraghi ametuambia makusudio ya binti, binti yako ndo nani haramu kumwoa? Ni binti ulomzaa ametoka mgongoni kwako, sio? Ni binti yako ulomzaa mwenyewe, halafu na mwanawe ambaye wewe anakuita babu. Binti yako akizaa mwanawe anakuitaje? Anakuitaje? Anakuita babu. Na huyo anakuita babu naye haramu. Halafu na yule alokuita babu naye akizaa mwanamke naye haramu, kwa sababu wote hao ni wa binti zako. Na nifahamu?
Hadhihi hurmatun linikahi lfuruu, hii ni uharamu wa ndoa za wale wa chini. Halafu furuu ni wale uliowazaa wewe, wale ni matawi yako wale, sio mashina ni wazazi na matawi yako wewe ni wale watoto uliowazaa wewe, alfuruu. Halafu kuna nikahul hawashi. Hawashi ni wale watu wa kando wanakuhusu, lakini wako pembeni ya mti, sio? Madada, ami, makaka pembeni, wale ni hawashi, nanifahamu? Sasa ndoa ya kuoa mashina kwa maana ya mama, bibi, mama mzaa bibi kwenda huko, hii ni ndoa imeharamishwa kuoa usuli wako. Furui ni kuoa binti yako uliomzaa na kumuoa mtoto wa binti yako wewe uliomzaa, binti wa binti yako, na uko chini binti wa binti yako akizaa, wa insafalat, hata wakafika chini sana huko, wale ni haramu kwa sababu ni furui. Mnanielewa hivyo? Naam. Wa ammatukum, alafu na mashanga zenu. Ammatu ni wingi wa neno ammatun. Huyu ni ndugu yake baba yako, ni ndugu yako baba, ndugu wa baba yako wa mwanamke. Dada wa baba yako anaitwa amma. Kiswahili anaitwa nani? Shangazi. Kule Zanzibar huitwa chachi, sio? Shangazi ndiyo dada wa baba yako wewe. Sawa sawa, ikiwa huyo dada ni mdogo wa baba yako au ikiwa ni mkubwa wa baba yako, muda wa kuwa ni ndugu wa baba yako ni haramu, kwa sababu hao ndio watu wa pembeni yako, au sio? Ni haramu yako. Tayib,
Simuona sikufahamu vizuri. Hawa ndugu wawili, wanawake wawili, umesema kwamba huwezi kuwakusanya,
ndio
lakini na huyu ndugu kwa maana kwamba alafu na yule mwingine naye huwezi ukamwoa kwa sababu kuwakusanya. Ina maana katika huyu uliomuoa kwanza ukimwacha, ina maana unaweza ukamwoa huyo mwingine.
sahihi, bila ya shaka. Uwe nazo tu akili, uwe nazo akili. Wasomi wanasema al-aqlu wi'aul ilmi, akili ndiyo mkoba wa kubeba elimu. Unanielewa? Akili ni mkoba wa kubebea elimu. Akili zikiwa hamna, elimu haina pa kukaa. Ikiwa akili mtu hana, elimu haina sehemu ya kukaa. Na ndiyo maana umewahi kumuona wewe na wengine wasomaji, mwenda wazimu kabisa yuko shule anasoma. Yaani kuna mwenda wazimu kichaa yuko madrasa anasoma naye Qur'ani. Umemkuta hata siku moja? Umewahi kumuona? Nataka unijibu wewe ulioniuliza. Umewahi kumuona mwenda wazimu madrasa? Unajua kwa nini haendi? Kwa sababu hana mkoba wa kubebea elimu. We ulikwenda madrasa, ulikwenda shule, na hapa sasa hivi upo kwa sababu una begi la kubebea elimu, nalo ni akili. Unanifahamu? Sasa ukimwacha mkeo, una ruhusa ya kwenda kumuoa dada yake, hata wewe baba mmoja mama mmoja, ruhusa hiyo unayo, kwa sababu alichokataza Mwenyezi Mungu hapa, antajma'u bainal ukhtaini, ni kukusanya madada wawili kwa wakati huu mmoja. Ukimwacha mmoja uliye naye, halali wewe kwenda kumuoa mdogo wake au dada yake ukakaa naye. Lakini nimesema uwe nazo nini? Akili. Akili zisipokuwepo, unaweza ukaanzisha burudani ya kuoa, ukampata huyo dada mtu au mdogo mtu, kisha ukaanzisha tatizo kubwa la kuvunja undugu. Uwe makini kidogo, unaweza ukajikuta unaua undugu wao. Ukishamwacha mkeo halafu akakuona dada mtu, dada mtu ndo unashughulika umlete hapa kwake yeye, kwa tabia za wanawake hapa wanaungana na mapenzi au wanagombana? Wasomaji, mnanielewa ninavyosema? Mkeo ukimwacha, Mungu atulindie ndoa zetu, halafu ukasema namtaka dada yake, sheria inaruhusu. Mungu hana ugomvi kwenye jambo hilo kabisa. Ukenda kumchukua dada mtu, ilivyo kawaida ni vipi? Ni kwamba huyu uliyemwacha kisha unamleta dada yake, huyu anafurahi, anachukia?
Anaweza kuchukiana na dada yake mpaka undugu ukafa. Na katika mambo ya haramu makubwa aloyaeleza Mola ni kuvunja undugu, inaitwa katu rahmi, kuvunja undugu. Hili jambo la haramu kubwa sana. Anasema Mola kwenye hadithi al-Qudsi al-Jalil, anasema ya ayuha nnasu innama ana arrahmanu, ana arrahmanu khalaqtu rrahima wa shaqaqtu lahu isman min ismi faman wasalahu wasaltuhu wa man qata'ahu qata'tuhu. Haya ni maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Anasema nyinyi watu, mimi naitwa Rahman, ana Rahmanu. Mungu anasema mimi ni Rahmanu, naitwa Rahmanu, mwingi wa rehma. Khalaqtu rahima, nimeumba undugu. Rahimu ni undugu, mimi nimetengeneza. Jamanini, undugu hakutengeneza mtu. Undugu kwenye koo zenu katengeneza mwenyewe Mola. Jamani, mnanielewa? Wewe hukuchagua nani awe ndugu yangu, nani awe mdogo wangu, nani awe dada yangu, haikuwa kazi yako, wala hujawahi kuchagua. Umejikuta tu unao watu wanakuita wewe mdogo wao, wanakuita kaka yao, wanakuita wewe ndugu, au sivyo? Kama ambavyo hukuchagua wazazi. Kuna mtu alichagua wazazi hapa? Alichagua mimi nataka mzazi wangu. Na ulichagua saa ngapi? Ulikuwa haupo. Yaani tukisema ulichagua, utuambie umechagua muda gani, maana ukuwepo. Na pengine baba na mama yako walipokuzaa wala hakukutaka, walikuwa wanaburudika tu, wewe kwenda kimbelembele ukatoka. Wazazi walikuwa kwenye burudani zao, wanastarehe wazee, wala hawana haja naye sasa. Lakini na wewe ukaa jirani jirani hapo ukajikuta huyo ushafika huku tayari ushatoka, hakukutaka kama. Hayo yote kapanga nani? Kapanga Mola. Na ndio maana ni haramu kuwabughudhi wazazi. Asiwaudhi mtu wazee wake, kwa sababu wazazi wake sio chaguo lake, ni chaguo kawekewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wazazi wako kakuchagulia nani? Usiwaudhi, usiwakosee heshima, usiwape unyonge, usisababishe siku moja akaamka mama yako au baba yako amekaa ameshika shavu hivi kwa huzuni kubwa kwa jambo ulilofanya wewe. Usimshikishe shavu mzazi. Mzazi mfunue meno afurahi, muda wote anacheka anafurahi. Mpe mzazi haja zake kabla hajakuomba. Mtumikie mzazi kwenye shida zake kabla hajakutuma. Wewe alikuwa anakutumikia kabla hujamtuma, au sio? Baba yako alikufanyia mambo wewe wala hujasema, akutakasha kufanyia. Au nyi watu hamjui? Una mwaka mmoja, miwili, mitatu, unashangaa tu ya sikukuu nguo ishakuja. Baba akashatacha nguo ya kuvaa wewe sikukuu, au sio? Ulimtuma? Anakuletea. Na wewe ukiwa mkubwa, wahudumie wazazi wako kabla ya kuomba, kabla hawaja, ndo kufanyia kheri wazazi, na ni lazima, kwa sababu hilo sio chaguo lako. Wazazi wako ni chaguo la Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ukitoka kwa wazazi unakuja kwa ndugu. Kama ambavyo wazazi hukuchagua na ndugu hujachagua. Hukuwahi kuchagua ndugu, ndugu kakuchagulia Mwenyezi Mungu, sio? Andasema mimi naitwa Rahmanu, khalaqtu rahima, nimeumba undugu mimi. Mungu asema mimi ndo nimeumba undugu. Washakaktu lahu isman min ismi, na ule undugu nikautolea jina kutoka kwenye jina langu. Undugu umepata jina kutoka kwenye jina la Mungu. Allah anaitwa Rahmanu, undugu unaitwa Rahimu. Umetoka hapa kwenye Rahmanu. Sasa kwa kuwa undugu umepewa jina kutoka kwenye jina la Allah, anasema faman wasalahu wasaltuhu, atakaye uunganisha undugu akauimarisha undugu uwe imara, Mungu asema na mimi nitamuunga, nitakuwa naye na mimi nitaungana naye, nitamuunga. Sio wewe kukuunga mkono, unajua ni nini? Mwenyezi Mungu ni kukusaidia kwenye mambo yako yasiharibike, kwa sababu wewe umeunganisha undugu. Waman qata'ahu qata'tuhu, atakaye ukata undugu na mimi nitamkata. Hasa wewe kata undugu, wewe ni binadamu, lakini wewe utakatwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Na nielewa? Sasa kwa kumaliza kukujibu bwana wangu ni kwamba unaruhusiwa ukimwacha mkeo basi ukenda ukamuoa ndugu yake wa damu, baba mmoja mama mmoja, baba mmoja mama mbalimbali, mama mmoja baba mbalimbali, ukamuoa dada yake, lakini uwe nazo akili, ujue usije ukaoa, subiri, usije ukaoa halafu ukavunja undugu. Ukivunja undugu ni sawa na umechoma msikiti, umeenda jenga kanisa, yaani umevunja, umenunua nyumba, umevunja mji mzima. Sawa, umenielewa? Naam.
Yaani nisaidie ile akili kupitia wewe kwamba mpaka uwe na akili. Na maana mwanzo usipoa silikuwa una akili. Sasa kipengele cha akili hapa kimeingia vipi? Kwenye hili inaingiaje hiyo akili hapa kwenye hili?
Bwana, nakusaidia, nakuambia kilipoingilia. Ukisoma Qur'ani vizuri sehemu zaidi ya 61, Mwenyezi Mungu anasema akthara nnasi la yaqilun, watu wengi hawana akili. Mola anasema msafuni, watu wengi, sijui mnanielewa? Usidhani kila unayemuona mtu ana akili. Watu wengi hawana akili, ni maneno ya aliyewaumba. Mimi wakati niko darasani nasomeshwa aya hizi, nampata Mungu anasema watu wengi hawana akili. Nikawa naona ajabu sana, iweje yawe mtu hana akili? Mbona hali jalalani? Mbona sioni watu wanakwenda uchi? Zamani kipimo changu cha kwamba huyu ana akili kilikuwa ni kumuona kavaa vizuri. Akivaa vizuri, unaona ana akili huyu. Nikimuona ana nyumba nzuri, huyu jamaa ana akili huyu. Nikimuona ana mke mzuri, sababu hadi kampata huyu ana akili. Nilikosea sana kipindi hicho. Nguo nzuri mtu kuvaa sio kipimo kwamba ana akili. Anaweza mtaani kwenu akawepo mtu anavaa vizuri kuliko watu wote mtaani, hana akili hata hii. Ndio jinga la mwisho. Anaweza kuwepo mtaani kwenu mtu ndio mwenye nyumba nzuri, wote mnaona da nyumba ile bwana ile, kumbe lilojenga halina akili kabisa. Kujenga nyumba sio alama ya akili. Au gari zuri, anapita pale na Prado na V8, anasema huyu jamaa ana akili, yuko sawa. Hayuko sawa, jinga lile. Unasikia? Vitu vya duniani, mavazi, makazi, unasikia? Magari sio alama ya akili, hivyo wanamiliki mpaka vichaa. Akili ni kitu kingine, unatakiwa ujue akili ni nini. Unanifahamu bana? Sasa nakueleza akili ziliingiaje hapa. Akili zipime, ziseme kweli mimi naenda kumuoa dada mtu, nimemwacha mdogo mtu, au sio? Utakuwepo usalama kati yao. Mwanzo ilivyoingilia akili hapo. We bwana, umeona akili zinapoingilia? Nimemwacha mke wangu huyu kwa kuwa Mungu karuhusu nikamuoe dada yake, sasa nakwenda kumchukua dada yake. Je, hawa watakuwa salama? Undugu wao utakuwa imara? Watagombana? Utakufa? Upime hayo, usibebwe na ile hamu ya kuoa dada mtu, na huku umejua kama nikishamuoa tu hawa undugu wao unakufa, sio? Bora ukachague kwengine, maana wanawake si wako chungu mzima. Uache undugu wa watu ukiwa hai. Ukivunja undugu wa watu kwa sababu ya kuoa, hapa utakuwa akili zako umezitumia ovyo na pengine huna. Haya, mwisho wa jibu lako hapa. Hairuhusiwi, la yajuzu, la yajuzu li ahadin an yadda'iya annahu malikun li shay'in laysa ya'rifu. Marufuku mtu yoyote kudai kwamba anacho kitu na hicho anachosema anacho hakijui. Mmenielewa lugha hiyo? Huruhusiwi kusema mie nina kitu fulani na hicho kitu hukijui. Unatakiwa useme mimi nina kitu na hicho unasema unacho uwe unakijua. Mmenielewa? Sijui bado eh? Napaweka sawa, usio na wasiwasi. Hairuhusiwi mtu kudai ana jambo. Mimi nina jambo, lakini hilo unalodai unalo jambo hulijui. Tutaelewana tu. Kwa mfano we bwana uko msikitini hapa tunasoma maneno ya Mungu, hayo sio? Bila shaka una imani au huna? Anasema ana imani. Najua na nyie mna imani. Usidai mimi nina imani wakati imani yenyewe ni kitu gani hujui. Unasema una imani na imani hujui, sasa una kitu gani?
Ukiulizwa we una imani, ndio imani ni nini, ueleze imani ni jambo hili, ndio useme nina imani. Eti unasema una imani na huijui. Sio, mnanielewa sasa? Tunaelewana sasa eh? Nahama kwenye imani.
Shekhe, lakini bado mimi sijashiba vizuri hapo hapo kwenye maelezo ambayo umeyatoa kuhusu imani, bado mimi sijakaa sawa.
Una imani huna?
Nilijibu kwamba ninayo,
Unayo eh? Imani ni nini?
ndio bado sijakaa sawa shekhe.
Yaani huijui. Unaona sasa ndo tumeelewana hivyo. Madhali imani ulionayo hujui ni nini, huruhusiwi kusema nina imani. Utakuwa muongo, unasema una kitu na hukijui. Sasa umeshiba? Ili useme mimi nina imani. Kuna watu walikuja na hayo madai kwa Bwana Mtume Muhammad, wakaja wakasema sisi tuna imani. Qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulul imanu fi qulubikum. Wamekuja mabedui kwa Bwana Mtume siku hiyo, wakamwambia Bwana Mtume, sisi tuna imani, tumeamini, sisi tuna imani. Mwenyezi Mungu akapinga, akamwambia Bwana Mtume, kul Muhammad, waambie hawa, lam tu'minu, nyie imani hamna, imani hamna, walakin qulu aslamna, semeni sie tumesilimu. Na Uislamu na imani mambo mawili tofauti. Sio, mnaelewa hivyo? Mnanifahamu sijui? Sasa hayo yanaweza kuwa mpaka leo, akawepo mtu anadai mimi nina imani, mimi, kumbe imani yenyewe hata kitu gani wala hajui. Sasa tumekaa vizuri, tunataka tuhamie kwenye akili sasa, mtanisamee. Sisi tuna akili hatuna? Ukisema nazo, lazima ukiulizwa akili ni nini ueleze, useme akili ni jambo hili. Ukiona hufahamu akili ni kitu gani, usiseme una akili. Sasa una akili zipi na huzijui? Ajabu kweli, unasema nina akili wala huzijui akili ni nini. Ukisema una akili, ukiulizwa hivi una akili? Naam. Akili ni nini? Useme akili ni jambo hili, na maneno yako yawe ni maneno yanabarikiwa na Mungu mwenyewe. Maneno yako yana baraka za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yawe na baraka za ulama na hukama, waseme naam, anavyozieleza akili huyo ndio sahihi hivyo. Nauliza tena, tuna akili hatuna? Naam bwana. Haya, tusaidie darasani ndugu yangu, akili ni nini? Ila nakusihi usiwe kama mtu fulani sehemu fulani huko Mbeya. Nilikuwa nasomesha kama hivi, nilipouliza akili ni nini, akaniangalia akaanza kunijibu na vichekesho vikubwa. Ananiambia, shekhe, hujui akili? Yaani mpaka sasa hivi wewe akili hujui? Akili kweli wewe mpaka leo hujui akili? Akili. Ananifanyia hivi, ananiambia shekhe, ufahamu akili? Kwa mafuhumu ya huyo mtu akili ni pesa kupata, au sio? Basi ndo ndivyo hivyo kweli, kupata pesa ndo akili. Pesa wanapata mpaka vichaa, au sio? Ukisema na akili, ujue akili ni kitu gani, na uwe unaweza kueleza. Hujui akili ni nini, ndo tuwepo darasani tuwatambiana hapa hapa, akili zitasomeshwa, sio? Ukisema tu una akili na huzijui, bwana mimi nina akili. Akili ni nini? Akili ni kuvaa nguo. Mimi siendi uchi eti. Takupeleka kwenye hodi ya vichaa Muhimbili. Kuna vichaa wote Muhimbili wote wamevaa, hakuna aliye uchi kule. Hivi sasa ukiingia Muhimbili hodi ya vichaa, kuna ambaye hana nguo? Vichaa wote wamevaa nguo, nao wana akili wale? Wanaambiwa wana maradhi ya akili wale, au sio? Mtu mmoja alikwenda kwenye hodi ya vichaa, ni kiongozi, akaenda anataka kuona hali zao. Alipofika akachukua chaki, topshura. Mnaijua chaki? Inaitwa topshura. Ile chaki akaenda ukutani, yule bwana akaenda akachora mlango, mlango wa kuchora na chaki. Akawageukia wale vichaa mule ndani, akawaambia sikilizeni, kuanzia leo mko huru, mnaruhusiwa kutoka mkaenda zenu. Wale vichaa wote wakasimama wakaelekea kwenye mlango wa kuchora, wakaanza kupigana vikumbo, wanataka mlango wa kuchora. Amebaki mmoja tu amekaa anacheka kweli, mmoja kabaki chini anacheka, hana mbavu yule kichaa. Akaulizwa, bwana vipi, mbona wewe hujaenda kule na unacheka? Asa mimi nawacheka wale wale wagonjwa kweli wale wameng'ang'ania pale kufungua, wanakimbia mlangoni, wanagombana, wakati ufunguo pale nao mimi, ufunguo wenyewe pale niko nao mimi. Sasa wenyewe wanagombana bure kule. Yule akajua kumbe huyo ndo kichaa zaidi kushinda wale.
Anasema ana ufunguo wa mlango wa kuchora. Tuweni na nidhamu na elimu ya dini yetu, na tuwe na hamu ya kuipata, sio? Na mtu awe mzito kidogo, akiulizwa unajua, awe mzito kusema najua, awe mwepesi kusema sijui ili ajulishwe. Ukiwa mwepesi kusema najua, hutojulishwa. Unasikia? La adri nisful ilmi, kusema sijui ndio nusu ya elimu. Ukisema unajua, wakiwepo wajuzi hawatokujulisha kwa sababu wewe si unajua. Na ndio madhara yaliyoingia zama hizi. Zama hizi tumefika mahala pabaya sana. Watu wengi dunia hii hawapendi kabisa kusema hawajui. Ndio? Kila mtu amekuwa anasema mimi mjuzi najua, ndio kiama kimeshakaribia. Mwenyezi Mungu atuhifadhi sana. Kwa hiyo ndio hayo, ni haramu kukusanya madada wawili kwa wakati mmoja. Lakini kama utamwacha mmoja ukamtamani dada yake, nenda kamuoe, isipokuwa utumie akili. Kwenye akili umenielewa? Hapa kwenye akili umenielewa?
Hapo kwenye akili.
Umenielewa?
Sijakuelewa ndio
Na mimi sikuachi mpaka unielewe.
ni swala la akili, nishawahi kulisikia kama mara tatu mara nne. Msikiti wa Mtoro kwenye mtu yako nishawahi, lakini hujawahi kufafanulia kwamba akili ni nini. Hata Mungu kule alisema afalam takunu taakilun, hivi hamna akili? Hata mimi aya huwa napata tabu time nyingine. Hapa makusudio ya Mungu alikusudia nini? Kwamba alipouliza watu kwamba afalam takunu taakilun, hivi nyinyi hamna akili?
Ndio.
Sasa kwa sababu wewe wajua, na ile swala nakusikia mara nyingi la swala kuhusu habari ya akili. Sasa leo tunataka utusaidie, huwa akili ni nini mpaka kufahamu kwamba hii ni akili. Ikiwa akili yenyewe ni kitu gani, kwamba hii sasa ni akili, kwa uyakini wako wewe kwamba wewe umepitia hivyo vitu unavifahamu. Sisi tutafahamu akili kwa hivyo tulivyofahamu sisi, lakini wewe zaidi utakuwa una undani wa hiyo akili aliyokusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Nadhani tunakwenda vizuri. Nadhani tunakwenda vizuri. Sasa hivi huna swali, una ombi. Hapo huna ulichoniuliza, hapo una ombi. Ombi lako sasa nieleze akili ni nini, au sio? Huyu bwana ananitaka mimi sasa, ananiomba nieleze akili ni kitu gani, au sio? Na ananiambia sisi tunajua akili tulivyotufahamu sisi, au sio? Tatizo ni huo ufahamu wenu ndio ufahamu wa sawa. Huo ufahamu wenu ndio shida huo. Mimi nimefahamu akili kwa nilivyofahamu. Sawa, alhamdulillah. Sasa umefahamu ndivyo? Ndo wale akili. Aliyesema akili ni hivi, kafahamu kweli huyu? Hajafahamu huyu. Aliyefahamu kama akili ni kuvaa suruali na kanzu nzuri, kafahamu huyu mtu? Na kwa kuwa hajafahamu, maana yake nini? Maana yake hajui akili ni nini, au sio? Hajui hasa akili ni nini. Na kama hajui akili ni nini, haruhusiwi kusema nina akili, kwa sababu hazijui. Mwiko kusema ana akili wakati akili hazijui. Nyi watu mnanielewa? Mahala niliuliza, jamani mna akili sehemu huko msikitini? Wakasema tunazo akili. Nikamwambia akili ni nini? Bana akili nini? Watu wakawa hawajui akili ni nini. Sasa nikamwambia basi haruhusiwi mtu kusema ana akili wakati hazijui. Akili mnazo? Wakanyamaza wote msikitini, tena hamna alisema nina akili au sina, wote wakanyamaza. Nikamwambia basi hamna akili. Wote hapa hamna akili. Akasema shehe tunazo akili sisi. Nikamwambia ndo nini? Hakuna jibu. Tunafahamiana? Sasa hebu tuseme kidogo, tuseme neno hapa litakalosaidia. Na baada ya leo mnaweza kumwambia mtu vizuri akili ni kitu gani. Nataka kukata kiu ya huyu bwana anayetaka kujua akili ni kitu gani. Na nadhani pia ndo kiu yenu, au sio? Akili ni kitu gani? Nataka uelewe akili na wenye akili wa kwanza kutaja ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwenye Qur'ani kuna maelezo ya kutosha. Mola anasema nani anazo akili, na kwa kuwa ana akili ana mambo gani, anafanya vitu gani mpaka Mola kamzingatia ana akili. Msafuni. Tunaelewana?
Ukitoka msahafuni njoo zako moja kwa moja mpaka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utampata Bwana Mtume kaeleza akili na wenye akili ni kina nani? Akili ni kina nani? Sasa kabla sienda kwenye aya na kabla ya kwenda kwenye uwanja wa Bwana Mtume, nataka niseme, nianze na wanachuoni. Ulamauna yakuluna rahimahumullah, al-aqlu junna. Watu wote darasani semeni al-aqlu junna. Do, leo mmeijua akili maskini. Akili ni ngome. We bwana, akikuuliza mtu akili ni nini, mwambie akili ni ngome. Al-aqlu junna, akili ni ngome. Summiya al-aqlu aqlan li'annahu ya'qilu sahibahu an irtikabi al-makhatiri dunian wa dina. Imeitwa akili kwa jina la ngome kwa sababu hii akili inamlinda, yaqilu sahibahu, inamlinda yule mwenye nayo. Akili si ni ngome? Ngome mnaijua? Ngome si ni fensi, ni ukuta, au sio? Ukijenga nyumba kama hivi unazungusha fensi, unakuwa ni ngome ya nyumba yako, sio? Mwanadamu alipoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwekea ngome, na imeitwa hii ngome kuwa ni ngome kwa sababu kazi yake ni kumlinda yule mwenye hiyo ngome asiingie kwenye mambo yanayomdhuru kidunia na kidini. Akili ni ngome. Nyinyi watu, nimesema akili ni nini? Ni ngome. Imeitwa ngome kwa sababu akili inamlinda aliye nayo. Hii akili inamlinda huyu mwenye akili an irtikabil makhatiri, asiingie, aepukane na mambo ya hatari dunian wa dina, aepukane na mambo ya hatari ya hapa duniani, aepukane na mambo ya hatari ya huko akhera. Huyo ndio mwenye akili, na hiyo ndo akili. Na wauliza tena, akili mmeijua? Mimi nitakaa hapa mpaka tuelewane. Akili mmeijua? Narudia, al-aqlu junna. Kama mlivyomsikia Bwana Mtume Muhammad kuhusu saumu, aliwahi kusema as-saumu junna, sio? Saumu ni ngome. Mtume aliita saumu ni ngome. Kwa nini Mtume kaita saumu ni ngome? Kwa sababu saumu inamlinda mtu asende kufanya machafu. Akiwa mtu kafunga saumu, wallahi anakaa mbali na mambo machafu, anajua nitaharibu saumu yangu, au sio? Kwa hiyo ile saumu inakuwa ni mlinzi wake. Acha saumu, njoo kwenye akili. Ala aklu junna, akili ni ngome, na kazi ya ngome iitwayo akili ni kumlinda mwenye hiyo ngome iitwayo akili aepukane na mambo ya hatari ya kidunia na hatari za akhera. Na uzenda, mmenielewa? Tunaelewana? Tunaelewana bwana? Sitaki unisikie, nataka unielewe. Akili ni ngome. Emsemeni akili ni ngome. Hapo hatujaelewana bado. Mnapajua Ikulu? Ikulu ya hapa Magogoni. Ukifika pale Ikulu unaweza usibahatike kuona majengo ya ndani, hutoyaona kwa sababu kuna ngome imezunguka, sio? Iko ngome kubwa sana nyeupe imezunguka, na usijaribu kwenda kuikaribia ukaigusa, unaweza ukajikuta fi sijili mandudi, ukajikuta unasalimiwa salimiwa na watu sura zao huzijui vizuri. Akili ni ngome. Ngome ile ni kuimarisha ulinzi wa rais, sio? Ulinzi wa rais. Na wewe umeumbwa, Allah kakupa ngome inaitwa akili. Alipokuumba Mola amekupa ngome inaitwaje? Akili. Hii ngome inakulinda nini? Inakulinda uepukane na mambo ya hatari ya kukudhuru hapa duniani na akhera. Tumeelewana? Bwana mkubwa, umeelewa? Ehe, sasa sawa. Kunisikia tu haitoshi, kuelewana ndo sawa. Sasa ukimuona mtu anavuta bangi, nasalullah salama. Ukimuona mtu anavuta bangi, na bangi ina madhara hapa hapa duniani na ina madhara akhera, au sio? Hata kama rafiki yako vipi mvuta bangi, ujue hana akili huyo, kwa sababu hana hiyo ngome ya kumzuia na mambo ya madhara. Mnanielewa hivyo? Ukimuona mtu kashika uzinifu, Mwenyezi Mungu atulinde, Mzinzi anayefanya uzinifu, tunaomba hifadhi ya Mwenyezi Mungu. Anayefanya uzinifu, nyi hamjui uzinifu ni hatari? Uzinifu ni hatari hapa duniani na hatari kule tunapokwenda kwa Mola. Ukimwona mtu kashughulika na uzinifu haachi, hata akiwa ni babio, ujue maskini baba hana akili. Kuruduka mambo ya namna hii, unanielewa? Ukimwona mtu mwizi, jambazi, ukimuona mchawi, nimesema tumtansame kama ukimuona mtu mchawi hana akili. Akili ni ngome inayokulinda usifanye mambo ya kukudhuru. Ukiona unafanya mambo ya kukudhuru ujue huna akili. Nyie watu mnanielewa? Mmenielewa ninavyosema? Hizo ndio akili. Ukiulizwa akili ni nini ueleze hivyo. Sasa haya ni maneno ya wasomi na kwenda msahafuni. Twendeni tumsikize Mungu aliumba akili. Ingieni sura ya 3 Ali Imran. Mwenyezi Mungu anasemaje? Inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albabi. Hakika kuumbwa mbingu na kuumbwa ardhi na kutofautiana usiku na mchana, kila kitu kikawa pake. Kama mnavyoona saa hizi si mchana huu, usiku huko kwengine kabisa, sio? Na usiku ukija mchana huu hamtouona. Sasa kutofautiana usiku na mchana na kitendo cha kuumbwa mbingu na ardhi, mambo haya Mola anasema la ayatin, ni dalili za wazi za uwezo wa Mwenyezi Mungu, liulil albabi, kwa watu wenye akili. Hizi ni alama kama Mungu yupo na ana uwezo, kwa sababu ya kuangalia mbingu na kuangalia ardhi na kutofautiana usiku na mchana. Ni alama za uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio kwa kila mtu. Hii kuumbwa mbingu na ardhi, kupishana usiku na mchana, ni alama ya uwezo wa Mwenyezi Mungu na upweke wake, sio kwa kila mtu. La ayatin liuli al-albabi, ni alama hizo kwa watu wenye akili. Mungu hajaishia hapo. Angeishia hapo na we ungepenya, na we unazo akili, ungeona kama wenye akili na mie sinimo. Akaamua kuwataja wenye akili. Anasema Mola wenye akili, alladhina yadhkuruna Allaha qiyama wa qu'uda wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar rabbana innaka jami'un nasa liyawmin la rayba fihi inna Allaha la yukhlifu al-mi'adi rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzaytahu wama lidh-dhalimina min ansari rabbana faghfir lana dhunubana wakaffir anna sayyi'atina watawaffana ma'al abrari. Hawa ndio watu wenye akili kwa maoni yake mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utaona kabisa hapa watu wengi hawamo, ni watu maalumu. Unanifahamu? Mola anasema kuumbwa mbingu na ardhi, kupishana usiku na mchana ni dalili ya upweke na uwezo wa Mungu kwa watu gani? Kwa watu gani? Mwingine anajionea kawaida tu, kiangalia mbingu na by nature, au sio? Kuja ni nature tu hii, hana akili. Hana ardhi, kwani kuna kitu gani kingine? Si ni ardhi tu hii. Ni alama ya uwezo wa Allah kwa watu wenye akili. Kwani kwa nini itajwe mbingu, itajwe na ardhi? Kwa nini? Kwani Mungu hana viumbe wengine? Mbona viumbe anao wengi tu? Kwa nini mbingu na ardhi? Yakhussu Allahu tabaraka wa taala samawati wal arda bidhikri liannahuma a'dhamu almakhluqati linnadhirin. Mungu anataja mbingu na ardhi kwa sababu ndio viumbe wakubwa zaidi kwa viumbe wenye macho. Nyinyi wenye macho hapa, kikubwa zaidi ya viumbe wengine machoni kwenu ni mbingu na ardhi. Na niambie mtu toka kazaliwa amewahi kuona kitu gani kikubwa zaidi kuliko mbingu? Nitajie. Toka uzaliwe umeona kiumbe gani cha Mungu kikubwa zaidi kushinda hiyo mbingu? Kitaje. Nitajieni. Labda mmeona. Mmeona.
Aya, umewahi kuona nini kikubwa zaidi kuliko ardhi? Hapa tulipo Buguruni ardhi hii, sio? Ukienda zako Rufiji unaikuta ardhi hii ipo. Ukisema sitaki Rufiji, nenda India mimi, utaikuta ardhi ipo. Sitaki India na kwenda Marekani, kuna ardhi. Ardhi ndio jambo kubwa. Mtu hajawahi kuona kitu kikubwa. Mtu mkiwe mwenyewe hapa hajawahi kuona jambo kubwa kuliko mbingu na ardhi, na kama kaliona atutajie. Sasa sio kama Mungu hana vitu vikubwa, ana vitu vikubwa mno kuliko mbingu, kuliko ardhi, lakini wewe hujaviona. Wewe Mungu hakutajii mambo huyajui, au sio? Anakutajia unavyovijua na unavyoviona. Sasa kuumbwa hii mbingu na ardhi, na mbingu imesimama huko angani, wala huoni nguzo popote, sio? Ardhi kaitengeneza Mungu, la ghayata fi salaba wala luyuna bihaithu la yumkinu almashyu alaiha. Katengeneza ardhi sio ngumu sana kwamba ukikanyaga utazama, wala sio ngumu ukikanyaga inakuumiza, wala ardhi sio laini sana ukikanyaga utazama. Yani ni ardhi unaweza kwenda juu yake. Mbingu na ardhi na kupishana usiku na mchana ni dalili za uwezo wa Mungu na upweke wake. Kwa nani? Liuli kwa wenye akili. Wenye akili ni kina nani? Alladhina yadhkuruna Allaha qiyama, ni watu wanaomtaja Mwenyezi Mungu hali ya kuwa wamesimama, wako wima wanamtaja Mwenyezi Mungu, wa kuuda, na wakiwa wamekaa chini wanamtaja Mwenyezi Mungu, wa ala junubihim, na wakiwa wamelala kwa mbavu zao wanamtaja Mwenyezi. Yaani watu wenye akili hawaachi kumtaja Mungu muda wote, wakiwa wamesimama, wakiwa wamekaa, wakiwa wamelala, Mungu yupo kwenye ulimi wanamtaja. Mnanielewa? Sasa hao ndio wenye akili. Kuna watu akiamka asubuhi mdomoni mwake anataja mpira tu na timu za mpira mpaka usiku. Ana akili hana? Wenye akili wametajwa, alladhina yadhkuruna Allaha. Wenye akili ni watu wanamtaja nani? Wanamtaja Mungu wakisimama, wa kuudan, na hali ya kukaa, wa ala, na wakila, wanamtaja nani? Ukimuona mtu hamtaji Mungu kutwa nzima anataja siasa, kutwa nzima anataja mpira, nyinyi semeni ana akili hana? Ndo maoni ya Mungu hayo, sio maoni ya Uthmani. Huyu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sio tu kumtaja, wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard, na wanapata muda kutafakari namna ilivyoumbwa hii mbingu. Mbona ili paa la msikiti tu huu unauona lisipoimarishwa vizuri na hizi nguzo zilitaanguka? Mbona hii mbingu utadhani imepimwa kwa rula? Hakuna mahala pemepinda, hakuna mahala kuna mwinuko, hakuna tobo, au sio? Malaha min furuj. Wanafanya kazi kuona du, huu ujenzi wa hii mbingu aloufanya Mwenyezi Mungu jambo, wanapata muda kutafakari. Hao ni watu wana nini? Wana akili, wanazo akili. Wakimaliza kutafakari mpaka wanachoka, wanashindwa, wanaishia kumuomba tu sasa Mungu dua, Rabbana ma khalaqta hadha batilan, e Mola wetu mlezi, hukuumba mambo haya kwa batili, labda ulikuwa unacheza kidogo. Hakuumba mbingu ardhi na mbingu kwa kucheza, nanielewa? Ma khalaqna samawati wal arda wama bainahuma la'ibin law aradna an nattakhidha lahwa latakhadhnahu min ladunna in kunna fa'ilin. Suratul Anbiya. Anasema Mola, hatukuumba mbingu na ardhi kwa kucheza, hatukuwa tunacheza sisi, na kama tungetaka kucheza tungefanya mchezo wenyewe huku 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 kwenye hadhara yangu ningecheza mwenyewe mpaka nishirikiane nawe. Yaani Mungu acheza mpaka nawe Shomvi acheze nawe Shomvi. Mungu atakucheza na Shomvi? La, kaumba mbingu na ardhi kwa haki. Hao ni watu wenye akili kwa nadhara ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Ukiwa haumo umo, Mungu anakuona huna akili, au sio? Huna akili. Hebu turudini nyinyi wasomaji, Mungu akupeni baraka sana. Turudini kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasemaje? Anasema al-aqilu man la yansa al-mauta wal-bila wala yauddu ghadan min ayami hayatihi. Mtume anasema mwenye akili, mtu mwenye akili. Umesikia maneno hayo? Hayana haja ya kamusi hapa. Mtume akasema mwenye akili, au sio? Al-aqilu Mwenye akili man ni mtu ambaye la yansa almauta walbila, hasahau kufa na kuchakaa kule kaburini. Muda wote mwenye akili anakumbuka atakufa na akipelekwa kwenye mchanga ataoza, atachakaa. Huyo ndo mwenye akili. Mnanielewa? Ukiona umeshinda toka asubuhi mpaka saizi hujawaza chochote kuhusu kufa, una akili huna? Tutaelewana tu, tutaelewana sote hapa. Mtume anasema mwenye akili hasahau kufa na kuoza, muda wote anakumbuka kifo kiko machoni kwake hapa, na anajua nitazikwa, na hiyo siku siijui ni lini, inaweza kuwa pengine leo nitaanguka chini mimi, waje watu kunishika kila mahala kwenye mwili wangu, narudishwa kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Muda wote anafikiri hayo. Ndo mwenye akili huyo. Ukiona pana mtu toka kumekucha mpaka saizi habari ya kufa haijapita kabisa kwenye hichi kichwa chake, kwa mujibu wa maneno haya Mtume, ana akili hana? Sasa nauliza, si tuna akili hatuna? Tutaelewana tu, tutaelewana hapa hapa. Kisha Mtume anasema wala yaudu ghadan min ayami hayati, mwenye akili haihisabu na kesho ni miongoni mwa siku zake za kuishi. Mwenye akili haihisabii kesho ni miongoni mwa siku za maisha yake. Mwenye akili anajua siku yake ya mwisho ni leo. Sawa? Mso mimi ni Mtume Muhammad anasema mwenye akili la yauddu ghadan min ayamihi, haihisabii na kesho ni siku yake. Mwenye akili anajua siku yake ni leo. Mnanielewa? Ni leo tu. Ukimwona mtu saizi yuko hapa, ana ratiba, ana mipango mpaka ya miaka 20 ijayo. Mtu huyu anakuambia mwakani 2026 nataka nikanunue shamba Kisemvule, lakini mwaka 2027 nadhani nitaongeza mke, naye mmoja nataka mke wa pili 2027 huko. Halafu 2028 nadhani nitaongeza vyumba hapa nyumbani kwangu ili wapangaji wawe wengi, sababu wawili hawatoshi. Ikifika 2030 nitaanza mazoezi kwa sababu napenda gym, nitaenda gym 2030. Mtume anasema mwenye akili haihesabu kesho kuwa ni siku yake ya maisha. Nanielewa? Huyu mwenye mipango mpaka ya mwaka 2030, naambieni nyinyi kwa maneno ya Mtume, ana akili hana? Hatutaelewana tu, msiwe na wasiwasi. Hana eh? Hana. Hao ni watu wenye akili. Na utaona vizuri Mtume ni mtu fasaha na ana elimu kushinda mtu yoyote. Anayetumaini kesho ni katika siku zake hana akili, sio? Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna mtu aliyewahi kukutana na kesho. Wote mlokaa hapa hajawahi mtu kukutana. Wewe na kesho hamjawahi kukutana. Umekutana na kesho lini? Wewe umekutana na leo tu, kwa sababu jana si ulikuwepo? Sisi jana tulikuwepo, sisi jana tulikuwa hai, sisi tumeishi, hatukufa kidogo, tutamalizia baadaye. Kufa hakuna kufa nusu nusu. Jana tulikuwa hai, au sio? Tulipokuwa jana, sasa jana ilikuwa inaitwa Ijumaa, au sio? Hii siku ya Jumamosi hii tulipokuwa jana tulikuwa tunaihitaje? Hamjanielewa? Tulipokuwa jana, hii siku hii ya leo Jumamosi, sio? Wakati tuko jana tulikuwa tunaiita vipi? Si majibu hayo bwana, tunaiita kesho. Haya, tumeendelea mpaka tumefika Jumamosi. Ile kesho yetu iko wapi? Kesho yetu imeenda wapi? Ya leo inaitwa kesho? Leo ni leo, kesho imehamia mbele, sio? Na kesho ukifika huikuti hiyo kesho, utaikuta mbele. Kila ukienda utakuta kesho imeenda mbele. Unachokutana nacho wewe ni leo. Unanielewa? Ukiamka asubuhi umeamka leo, hukuamka kesho, sio? Na ukifika hiyo unaoita kesho pia utaamka ikiwa leo, sio kesho. Sasa mwenye akili ni mtu hatumaini kesho. Mola anasema kwenye Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzuru nafsun ma qaddamat lighadi.
Nyinyi mloamini muogopeni Mwenyezi Mungu na aangalie mtu ametayarisha nini kwa ajili ya kesho. Kesho ni siku ya Kiyama. Mnanielewa nyinyi watu? Mimi nadhani kuhusu akili tumeelewana hapa au bado? Nani hajaelewa kuhusu akili hapa? Asiwe na wasiwasi. We bwana, nataka nijue akili umezijua?
Nimefahamu.
Kuna tofauti kati ya kujua na kufahamu?
Ni tofauti.
Kwa hiyo umezifahamu akili ila hujazijua. Huyu bwana ametuambia kuna tofauti kati ya kufahamu na kujua. Sitaki kumbana kwenye lugha kwa sababu tutaachana. Nataka nimwambie kujua kunaitwa ilmu, sio? Na kujua huko huko kunaitwa fahamu, kufahamu. Aliyesema alimtu na aliyesema fahimtu wote umeongea kitu kimoja. Ni maneno mawili tofauti kwenye ulimi, lakini maana yake akisema mtu hivi bwana, mimi nakufahamu bwana, akaja mwingine akasema nakujua, wote wameongea kitu hichi, tofauti yao utamshi. Unanifahamu? Tofauti ya maneno ni utamshi, maana yake moja tu. Sasa kama umejua akili ni nini, nashukuru, itakuwa ndio pia umefahamu. Na kama umefahamu, nashukuru, ndio pia umejua, si ndio hivyo bwana?
Fahamu na kujua ni vitu viwili tofauti.
Naam.
Fahamu na kujua ni vitu viwili tofauti.
Da. Katofautisha nani? Ni tofauti kwa maoni au tofauti kwa elimu? Elimu inasemaje kuhusu fahamu na kuelewa?
Kila mtu anafahamu, lakini sio kila mtu anajua.
Haya maneno yako mazuri sana, ni elimu au ni maoni tu?
Kwa mfumo wa kauli ya maneno yenyewe yalivyo.
Huu mfumo huu ni elimu, ni maoni? Maana maneno haya sio mabaya, matamu kweli, lakini ni elimu, ni maoni? Ukinambia ni elimu, umeingia pabaya, kwa sababu nitakwambia unionyeshe kitabu. Ukisema elimu na fahamu ni mambo mawili tofauti, na haya ni maneno ya kielimu, na elimu haitoki vichwani, inatoka kwenye vitabu, sio? Itabidi utusaidie kitabu kilichosema hayo. Kimoja tu unacho kitabu kimoja kilichosema kujua na kufahamu ni tofauti, kitabu kimoja tu kielimu unacho?
Hahitaji nijue ni msamiati wa maneno kwamba wewe mimi nakujua sikufahamu.
Niko hapa kukusaidia kama ninavyowasaidia wengine, sio? Hapa nipo kukusaidia wewe kama ninavyowasaidia hawa. Bahati nzuri umesema kujua na kufahamu ni tofauti. Mimi nakuuliza jambo moja tu, haya maneno yako mazuri ni maneno ya maoni au elimu?
Ni msamiati
Ikiwa ni maoni yako na yawacha. Ukisema ni maneno ya elimu, tunahitaji mahala yalipoandikwa.
kwa mfano kwamba labda tumepata
Naam Sheikh.
Samahani kidogo.
Naam.
Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Labda huyu bwana katika maelezo yake
Ndio.
sijui, lakini ufahamu wake,
Atatusaidia bana, yupo.
mfano mnyama kama mbuzi huwa anamfahamu aliyemfuga, pia hata mbwa, hata sijui maana yake, huwa anamfahamu aliyemfuga. Lakini kitu kinakwenda katika akili, hawa wanyama nadhani hawana akili. Sasa sijui hapo tunaweza tukasaidiana namna gani, sijui.
Nimefurahi kweli. Nilikuwa bibi nimekaa napata raha, najua unakuja na msaada. Huku mwisho na wewe umekuwa kama sisi. Umesema hapa wanyama sisi tunafanyaje hapa, na wewe umebabaika kama sisi hapa. Maneno anayo huyu bwana huyu. Huyu ndo ana maneno tunayotaka sisi. Ametuambia hivi, kujua na kufahamu ni mambo mawili tofauti.
Nikamwambia sawa, tofauti hii elimu na kujua na kufahamu tofauti ni maoni ya kichwani au ni maneno ya kielimu? Kuna mahala ananiambia ni kielimu. Nikamwambia elimu huwa chanzo chake sio kichwani. Elimu ina vyanzo, sio? Na vyanzo vya elimu ni vitabuni. Ingekuwa vyanzo vya elimu ni kichwa, tusingekwenda mashuleni sisi, au sio? Wala tusingekwenda madrasa. La, vimewekwa vitabu toka na Mungu mpaka na watu. Ikiwa maneno haya mazuri, kujua na kufahamu ni vitu tofauti, haya ni maneno ya kielimu, yanatoka kitabu gani? Njia rahisi tu, ama mseme ni maoni ya kichwani, tutaishi hapa, ama mseme ni elimu, tupewe kitabu, wala usiongeze mengine ukasema msamiati, la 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 la. Tunataka hivi, ukisema kujua na kufahamu ni tofauti, maelezo haya mazuri bwana, mazuri nayo haya mazuri sana, lakini ni maoni tu. Mtu anaona bwana, mimi naona kujua na kufahamu tofauti, ni maoni ya kichwani, tutamwachia maoni yake. Waswahili wanasema akili ni nywele na kila mtu ana zake. Huwezi kusema akili nywele za mwenzako zije kichwani kwako, la. Lakini ikiwa maneno haya ni ya kielimu, mimi huwa sitaki mtu kuwa na maoni akayaita elimu. Tabia moja mbaya ni kuwa na maoni yako kichwani kisha ukayaita elimu. Ili kosa sana hili. Sasa lazima tuambiwe hapa, hii kusema kufahamu na kujua ni mambo mawili tofauti. Tabaan, maneno hayo ni maoni tu kichwani yamepita au ni elimu? Na kama ni elimu inatoka kitabu gani? Si ndio ninavyosema hivyo? Haya, narudi bwana kwako.
Kwa mfano,
Naam.
tunamjua Mtume hatujamfahamu Mtume
Hivi unanielewa kweli?
Si ndio maana nakwambia ni vitu viwili,
Hujanielewa? Nataka nijue hivi, hii kujua na kufahamu tofauti ni maoni yako au ni maneno ya vitabuni?
maneno kwenye vitabu.
Ya kwenye vitabu eh? Ya vitabuni. Alhamdulillah, tutajie kimoja tu.
Hata wewe ushawahi kusema maneno wewe mwenyewe ushawahi kusema umemjua Mtume.
Maneno yatoke kwenye maandishi. Na kama darasani kuna mapungufu, huna ulichosoma ukakielewa, penda kuwa msikilizaji na mpokeaji kuliko kuwa msemaji. Na hapa nakusaidia. Watu wengi waliopenda kuwa wasemaji semaji mno darasani hawakupata elimu. Walopata elimu ni waliopenda zaidi kusikiliza, na wasichokijua wanauliza. Tofauti na miaka ya leo. Leo darasani kuna mtu anapenda kusema maneno sana, au sio? Anausikia maneno eh. Unachosha darasa, unakula muda wa darasa, unajinyima na nafasi ya kujua. Mimi sijui kabisa hayo maneno niliyasemea wapi kabisa. Najua kama kujua na kufahamu ni kitu hichi kimoja kwa maandishi. Sasa nikadhani na wewe bwana unayo maandishi mahala yamesema kujua na kufahamu ni vitu viwili tofauti. Nadhani una maandishi hayo, kumbe maandishi huna. Wewe unategemea ulinisikia mimi, na mimi wala sikusema, sikumbuki. Usia ninaokupa na utakusaidia, na kupitia wewe na wahusia wengine. Mapenzi ulionayo ya kukaa darasani haya nayapenda sana. Mwenyezi Mungu akubarikie mapenzi hayo. Na darasani ziko taratibu. Penda zaidi kusikiliza kuliko kuwa msemaji. Namba mbili, usichokijua darasani usikitolee mchango. Penda uulize uambiwe, au sio? Uulize, vinginevyo utajinyima fursa ya kujua.
Sasa kama nasikiliza siulizi, nitajua vipi?
Ukiuliza utaambiwa. Sasa hapa ulikuwa huulizi, ulisema hivi, mimi najua kujua na kufahamu mambo mawili tofauti, ndio ulivyotuambia hivyo? Hukufaa kusema hivyo, we hufai kusema hivyo, na hasa nikiwa nimekaa hapa, nikiwa nimekaa mbele yako hapa, huruhusiwi kusema unajua nikiwepo. Pengine unafaa kusema unajua ukiwa na wengine, mimi sipo, kwa sababu naweza kukubana mimi, naweza kukusubiri ukasema unajua hicho unajua, nikakuandama na elimu mpaka ukakikimbia we mwenyewe. Nilivyolelewa na kusomeshwa, naweza kukusubiri useme neno nikakubana na elimu na neno hilo hilo mpaka ukalikimbia we mwenyewe na ukakosa faida. Penda kusikiliza, Penda kuuliza, uliza na utaambiwa. Ndio maana niko hapa kusaidia. Mnanielewa nyinyi watu? Mwenye maneno neno mingi darasani huwa haelewi. Na sio darasa hizi tu, hata madarasa ya shule. Tumesoma shule sote hapa. Mwanafunzi akiwa darasani shule muda mrefu anafanyaje darasani? Anasikiliza au anasema sema? Mwalimu akiwemo shuleni tulikuwa sote nyinyi watu. Ukishaingia darasani, mwalimu kaingia darasani, muda mwingi mule darasani mwanafunzi anasikiliza au anasema sema? Likiweko jambo hakulijua, anauliza jambo hili. Hasemi mimi najua, anauliza ajulishwe. Ndio kitu ninachokuhusia hicho, kwa sababu kwa umri wako usipochukua mwendo huo utapoteza muda. Umenielewa? Sisi tuna tabia ya kuwapenda wanafunzi wetu, lakini lazima tuwasaidie. Nisipokusaidia utakosa faida ya kukaa hapa. Mimi nimewaambia watu na hapa narudia, mimi sikusoma sana, nimesoma kidogo kabisa, ila nilichokisoma nimekijua. Kile nilichokisoma nimekijua vizuri mno. Hii ndo bahati nilopata mimi, na naweza kukisema popote kwenye hii dunia, na nikasema mbele ya wale wanaojua, tukazungumza. Tuipeni hadhi na nidhamu na adabu na heshima darasa la dini liwe na nidhamu kubwa sana. Hapa mahala tukikaa, alopaasisi mwenyewe ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muislamu na hasa zama hizi apende kusema hajui ili ajulishwe. Mnanielewa? Ile habari najua, nimeona, nimesikia, unajinyima kabisa, hutojulishwa. Darasa inaishia hapa inshallah. Leo ilikuwa ni kuwataja kwa Qur'ani wanawake ambao ni haramu kuwaoa. Mmenielewa? Tumewasoma wanawake walioharamishwa na Mungu, wale usiwaoe, kachague wengine. Na mahala palipoleta maswala ni pale kwenye kuunganisha madada wawili kwa wakati mmoja. Ni haramu kukusanya mtu na dada yake kwenye ndoa moja wakati mmoja. Mnanielewa? Lakini ukimwacha mmoja wao ukasema nakwenda familia ile ile, nenda. Hayo yamefanyika hivi hivi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Uthman bin Affan alimuoa mtoto mmoja wa Mtume, ale bwana mtoto alifariki, akarudi nyumbani kwa Mtume akaenda kuoa dada mtu. Sawa sawa tu. Nikasema uwe nazo akili. Akili ni nini? Akili ni kwamba usiende kumuoa dada mtu ukamwacha mdogo mtu, na huku unajua undugu wao utakufa. Wameumbwa wanadamu na wivu, sio? Ukimwacha dada mtu alafu anadaka akamchukua mdogo wangu huyu, wanaweza wakahasimiana wasiongee mpaka siku ya Kiyama. Mnanifahamu hivyo? Usijenge magharibi ukavunja mashariki. Wallahu waliyu tawfik. Allahumma rabbana faqihna fi din waftah alaina futuha al-arifin warzuqna ilma al-anbiya'i wal mursalin. Allahumma rabbana faj'alna min al-ulama'i al-amilin wal awliya'i as-salihin al-a'immati al-mahdiyyin القائمين بحفظ ناموس الدين والقراء والمفسرين والفقهاء والمحدثين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.